كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من البدع والضلالات. إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، samih tusamah. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Samih tusamah, samehe upate kusamehewa, ndiyo maudhui ya khutba yetu ya leo. Asbahat al-ummatu al-islamiyata ummatan mutafarriqa, ummatun mutashattita, bal ummatu mashakil, bal intasharat al-amrad al-hasad wal-hiqd wal-baghdha fi hadhihi al-umma. Naam, khusumatun wa adawa. Hakika zama leo ya leo imekuwa zama ya hatari kabisa. Zama ya leo imekuwa ni zama yenye kubadilika kabisa. Mambo siku hizi yamekuwa ni yenye kubadilika, kwa kuwa umma ya Kiislamu umekuwa ni umma uliofaragana, ni umma iliyotofautiana, ni umma ambaye imekuwa ummatun mutashattita, ni umma ambaye imekuwa mbalimbali kabisa, bali ummatu mashakil, ni umma ambaye ina mashakili ya aina mbalimbali. Popote ambapo sehemu Waislamu walipo katika zama hii, wamekuwa ni wenye kuwa na mafaragano makubwa, wamekuwa ni wenye kuwa na utofauti mkubwa, bali wamekuwa ni wenye kuwa na mashakili iliyo kubwa kabisa. Bali intashara fihim al-amradu al-hasad wal-hiqd wal-baghdha, bali imekithiri kati yao ugonjwa wa hasad, ugonjwa wa hiqdi ya chuki na ugonjwa ya kuweza kuchukiana. Hayo ndiyo magonjwa yaliyokithiri katika umma ama katika Waislamu wa zama ya leo. Fi hadhihi al-umma, naam, khusumatun wa adawa, ndiyo imekithiri hayo, bali yametokea hayo kwa kuwa umma ya Kiislamu wamekuwa na uhasama na wadui mkubwa kati yao. Naam, umma ya Kiislamu wamekuwa na uhasama na uadui kati yao katika popote duniani unapotembea. Fi sahihi Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo imepokewa na Jabir radhiyallahu anhu anasimulia asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ash-shaytana qad aisa an yu'bada fi jazirati al-arab walakinahu fi at-tahrish bainahum. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana, hakika ya shaytani, qad aisa, amekata tamaa, an yu'bada fi jazirati al-arab, awe ni mwenye kuabudiwa katika kisiwa cha Waarabu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya shetani amekata tamaa, ameona haitowezekana, ameona haitakuja kutokea yeye kama shetani kuabudiwa katika kisiwa cha Waarabu. Lakini asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanikiwa kwa njia moja, lakin fi tahrishi bainahum, lakini amefanikiwa kwa kuwafaraganisha na kuweka chuki kati yao. Amepata fursa ya kuwagawanya. Anajua katika jazira ya Arabu hawezi abudiwa, lakini akaleta sampuli nyingine, akatuleta kwa system nyingine, akawagawanyisha Waislamu, wanakuwa ni wenye kufaragiana na kugawanyana. Ikhwa, ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hali ya umma ya leo ukiangalia utadhani ni vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Qur'ani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum Qaumun la yafqahun. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Asema subhanahu wa ta'ala, tahsabuhum jami'an, utawaona kwa pamoja, utawaona wakiwa wamekaa pamoja, utadhani wao wako pamoja. Yani kwa hali walivyokuwa ndani, kwa namna walivyokuwa pamoja, akasema utadhani wa wao wako pamoja. Asema subhanahu wa ta'ala, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawaona kwa pamoja, utadhani watu wako pamoja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema wa qulubuhum shatta, lakini anasema nyoyo zao zimetofautiana, nyoyo zao zinakuwa ni zenye kuwa na chuki ndani yao. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Asema subhanahu wa ta'ala, hao ndiyo umma ambayo, ndiyo wale ambayo, ndiyo watu ambayo hawatopata kuja kufanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi, ametuonyesha picha ya Waislamu walivyokuwa, bali Allah alikuwa akiwazungumzia wanafiki, lakini utakuta katika umma ya leo uhalisia wake ya aya hii utakuta katika zama hii yetu ya leo. Al-Imam al-A'zam Abi Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, imamu mkubwa kabisa katika maimamu wa Kiislamu ambaye ni Abu Idris Abdul Muhammad ibn Abi ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala amesema kutuonyesha uhalisia wa zama ya leo ilivyo, umma ilivyo, kutuonyesha hayo. Akazungumza Imam Shafi'i katika diwani yake akasema, naibu zamanuna wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wa nahju zamani bighairi dhanbin walau nataqa az-zamanu lana hajana walaysa adh-dhibu ya'kulu lahma dhibin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Asema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, naibu zamanuna wal aibu fina, tunakuwa ni wenye kuaibisha zama, tunakuwa ni wenye kutaja zama kwa ubaya. Utakuta mtu anasema zama hii ni zama mbaya, zama hii ni zama hatari, kizazi ya saa hii ni kizazi mbaya, kizazi ya zama hii ni kizazi mbaya. Lakini anasema zama haina aibu, bali aibu ipo na sisi. Walioharibu zama ndio sisi, lakini zama iko imara na wala haina shaka wala wasiwasi wowote. Zama iko vizuri kabisa, zama iko imara, bali sisi walimwengu ndio tulioharibika, bali ulimwengu hauna ubaya wowote. Wama lizamanina aibun siwana wanahju zamani bighairi dhanbin, asema tunakuwa ni wenye kutaja zama kwa ubaya, pamoja na kuwa zama hauna chochote. Lakini anapendelea kusema Imamu Shafi'i, walau nataqa zamanu lana hajana, kama ingekuwa zama ingekuwa ni yenye kuzungumza, ingepewa fursa ya kunena hii zama, basi hii zama ingekuwa ni yenye kututaja, kutukejeli na kutususua. Zama hii ingetokea kutususua sisi kwa namna hali ambavyo sisi tulivyo, lau ingepewa fursa ya kuongea. Si maneno yangu, ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Akaendelea Imamu Shafi'i kusema, walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, asema haijapatikanapo mbwa mwitu akimla mbwa mwitu mwenzake, haijaonekana, haijatokea mbwa mwitu akikula mbwa mwitu mwenzake. Wayakulu ba'duna ba'dan ayana, asema Imamu Shafi'i, lakini sisi zama hii tunakuwa ni wenye kukulana nyama zetu sisi kwa sisi. Kama vile hili halitoshi, Alimamu Shafi'i akaendelea kusema, kama vile hilo halitoshi, bado katika hiyo diwan akaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, laita alkilabu lana kanat mujawiratan wa laitana la nara mimma nara ahadan innal kilaba latahdi fi mawatiniha wal khalqu laysa bihadin sharruhum abada fahrib binafsika wasta'nis liwahdatika tabqa sa'idan idha ma kunta munfarida. Akaendelea kusema Imamu Shafi'i rahimahullah, laita alkilabu lana kana mujawiratan, asema laiti tungelikuwa majirani na mbwa, asema laiti yetu Miaka kadhaa iliyopita, ni karne kadhaa iliyopita, itakuwa hali gani katika zama hii? Asema rahimahullah, laita alkilabu lana kanat mujawiratan, laiti, anasema mbwa wangekuwa majirani wetu. Walaitana la nara mimma nara ahadan, asema laiti tunapotembea, tunapoenda popote tusingeona chochote isipokuwa wanyama tu. Asema laiti ungegeuka ungekutana na mbwa mwitu, ungegeuka ungekutana na swara, ungegeuka ungekutana na yani mifugo, wanyama mbalimbali, badala ya kukutana na wanadamu katika zama hizo. Innal kilaba, asema kwa sababu gani? Innal kilaba latahdi fi mawatiniha, asema mbwa mwitu ama mbwa wakati mwingine wanakuwa ni wenye kuwa kutulia mahala pao. Mbwa mwitu wakati mwingine wanakuwa ni wenye kutulia katika manyumba zao. Wal khalqu laysa bihadhin sharruhum abada, lakini asema viumbe shari zao hazitokuwa, hautokuwa ni mwenye kuepukika na shari za wanadamu ama shari ya viumbe. Anasema fahrib binafsika, gangana na nafsi yako, fanya juhudi katika nafsi yako, fanya bidii na nafsi yako, ama pigania nafsi yako, izuie sehemu nafsi yako. Wastanis biwahdatiha, ifunge ikiwa peke yake. Tabqa saidan idha ma kunta munfarida, asema utabaki ukiwa na salama iwapo utakuwa ni mwenye kukaa peke yako. Hiyo ndio zama ambayo leo tuliyoko ndani, zama ambayo umma ile imekuwa yenye kutofautiana. Adui ya Muislamu ni Muislamu mwenzake, anayemchongea Muislamu serikalini ni Muislamu mwenzake, anayetakia ubaya ndugu yake bado ni Muislamu mwenzake, anayemchukia Muislamu bado ni Muislamu mwenzake. Tazama dua ambayo ni za Kiislamu, zote zinakuwa na vita ndani yake. Ukichukulia tu mfano kama daula ya Somalia, utakuta ya kwamba vita haitoki ndani yake. Hii vita ukiangalia, ukifuatilia, asili yake inatokana na mambo tu ya ukabila, mambo tu ya vitu mingi, yani ni Waislamu tu kwa Waislamu bado wanapigana. Rudi katika nchi yetu, tembea gatuzi zote hapa katika nchi hii ya Kenya, utakuta gatuzi ambayo ina vita mingi ya kisiasa, utakuta ni gatuzi ambayo ni za Waislamu ziko wengi. Tembea Tana River saa hizi, Waislamu wanapondana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anapanda jukwaa anamtaja kwa ubaya ndugu yake Muislamu kwa ubaya. Kuja katika gatuzi ya Garissa utakuta hali ni hiyo hiyo. Kuja katika gatuzi ya Wajir utapata hali ni hiyo hiyo. Nenda Marsabit, nenda Moyale, hali utakuta ni hiyo hiyo. Walaysa dhibu yakulu lahma dhibin wa yakulu ba'duna ba'dan iyana. Asema Imamu Shafi'i rahimahullah, hajapatikanapo mbwa mwitu akimla mbwa mwitu mwenzake, lakini anasema sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe waziwazi. Ikhwa, hiyo ndio zama tuliyoko ndani. Ikhwata al-imani wal-Islam, Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam a'tana muhla, naam, a'tana thalathata ayyam linunhiya mashakilana wa khusumatina. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupatia muda, alitupatia muhula, alitupatia wakati ya sisi kuweza kumalizana ugomvi wetu. Naam, a'tana thalathata ayyam, ametupatia siku tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kumaliza ugomvi yetu, ya kumaliza vita yetu, ya kumaliza mashakili zetu, ya kuweka sawa utofauti wetu. Ametupa siku tatu peke yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5727 na katika sahihi al-Muslim hadithi nambari 2560 min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi ambayo imepokewa na Abu Ayyub, imesimuliwa na Abu Ayyub al-Ansari rahimahullah ta'ala.
Sahaba mkubwa kabisa katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba ambaye Mtume alipohama katika kutoka Makka kuenda Madina amekuwa ni mwenye kupitia katika nyumba yake na kukaa sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba anasimulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la yahillu lilmuslimin, sio halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, kumfungia madirisha ndugu yake, kutomtembelea ndugu yake, kutomzungumzisha ndugu yake, fawqa thalathati layal, zaidi ya siku tatu, yani awe ni mwenye kumhama zaidi ya siku tatu. Katika riwaya fawqa thalath, yani zaidi ya siku tatu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio halali, sio halali kwa Muislamu kutokumzungumzisha ndugu yake Muislamu kwa muda wa siku tatu. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonesha hali yetu ya leo ambayo tuko ndani sisi, asema yaltaqiyani, wanakuwa ni wenye kukutana. Yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha, wanakuwa ni wenye kukutana, huyu anageuka kutoka huyu upande mwingine na huyu anageuka upande mwingine. Yani akimwona hataki kumwona, utakuta amekunja uso wake, utakuta anasikia vibaya, utadhani ameona mbwa mwitu, lakini kumbe ameona ndugu yake Muislamu. Inamchukiza kumwona kwake. Anatuonyesha Mtume anasema fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anageuka upande ule na huyu anageuka upande ule. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhuma man badaa bisalami wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalami. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wao ni yule ambaye ametangulia kwa salamu. Umekutana na ndugu yako amekwambia sitaki kukuona usoni pangu, sitaki uniongoeshe, usikanyage kwangu, sitaki kukuona wewe, hata jeneza yangu usifuate. Lakini wewe ukishakutana na yeye, piga salamu juu yake, hasara itakuwa juu yake wala sio juu yako. Atakayeulizwa ni yeye na wala sio wewe. Hata kama atakuja uso wake, wewe piga salamu, ondoa mzigo uliokuwa juu yako. Sio kukunja uso na kugeuka. Asiyetaka salamu yangu nami simsalimii, hata mimi ni nani? Mimi nikiamua nimeamua. Usiwe kama hivyo basi. Ndiyo namna ambavyo tulivyo leo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaltaqiyani, wanakuwa ni wenye kukutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anageuka na huyu anageuka. Lakini asema mbora wao alladhi yabda'u bisalam, yule mbora kati yao ni yule ambaye ataanza kwa kumsalimia. Sio tu hiyo, walidhalika an Abi Daud radhiyallahu an Abi Daud fi sunanihi, kama vile imekuja katika sunani ya Abu Daud hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika sunan hadithi nambari 4914 na katika Musnad ya Ahmad hadithi nambari 9992, ni hadithi ambaye inapokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahillu limuslimin, sio halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, ahame ndugu yake fawqa thalath, zaidi ya siku tatu. Sio halali kwake kuhama kwa ndugu yake, kutokumsemesha, kutokumsalimia zaidi ya siku tatu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman hajara fawqa thalath, yule ambaye atamuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu, famata, kisha akakufa, dakhala an-nar, asema Mtume ataingia motoni. Humsemeji ndugu yako kwa sababu ya chuki ya kibinafsi, humsalimii ndugu yako kwa sababu unamchukia. Fahamu ya kwamba haujamkomoa ndugu yako, umejikomoa mwenyewe. Haitamponza ndugu yako, itakuponza mwenyewe. Hasara sio juu yake na wala si fahamu ya kwamba ni juu yako. Kwa sababu gani? Utakapokufa katika hali hiyo, Mtume anasema huyo ni moja kwa moja anaelekea motoni. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahibba, sio tu hiyo peke yake, bali kama ilivyokuja katika sahihi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tu'radu al-a'malu ala Allah fi kulli Fi kulli ithnain wa khamis. Sio tu hiyo, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku ya Alhamis na Jumatatu, kila siku ya Alhamis na Jumatatu, amali za waja, amali za wiki zitakuwa zinaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitendo vya waja itakuwa inaelekezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inapoelekea katika siku hiyo, fayaghfiru Llahu likulli muslimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe kila muislamu dhambi yake. Kila siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe kila muislamu, illa rajulan, isipokuwa illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa yule ambaye kati yake na kati ya ndugu yake iko mzozano. Hata ukuwe muwahid vipi, uwe na tauhidi vipi, uwe mswaliji vipi, uwe mfungwa namna gani, uwe unafunga funga zote mpaka na kuchanganya na zile za sunna, wallahi wabillahi watallahi, ni maneno sahihi ambayo imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutokuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako. Naam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao wataambiwa, ama Allah atawaambia malaika wake, fayaqulu da'u hadaini hatta yastaliha, ataambiwa achaneni na hawa, msiwasamehe madhambi zao, wasifutiwe madhambi yao mpaka waweze kusuluhisha tofauti zao. Ikhwa, hasara juu ya yule ambaye asiyemzungumzisha ndugu yake kwa sababu ya chuki ya binafsi, kwa sababu ya mambo madogo ya kidunia tu. Hakika kila Alhamis hasara itakuwa juu yako. Uwe na tauhid vipi, uwe mcha Mungu kiasi gani, mswaliji namna gani, mfungaji kiasi gani, dhambi yako haitokuwa mwenye kusamehewa iwapo kati yako na kati ya ndugu yako iko chuki kati yenu. Naam. Ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala, hakika hii mambo khatirun adhim, hii ni mambo ya hatari kabisa. Min asbabi hirmani almaghfira, ni sababu za kuachwa kusamehewa madhambi yako. Naam, sameh tusamah, samehe utasamehewa, samehe upate kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Samih samahaka Allah, samehe usamehewe na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wajazau sayyi'atin sayyi'atin mithluha sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wajazau sayyi'atin, malipo ya ubaya, malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Umefanyiwa baya, unafaa kujibu kwa baya sampuli yake. Asema malipo ya mbaya ni mbaya sawa yake, lakini Allah anasema faman afa, yule ambaye atakuwa ni mwenye kusamehe, wa aslaha, na akasuluhisha kati yake na ndugu yake, fa ajruhu ala Allah, ujira wake utakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa utakuta mtu akikosewa atamkosea naye atamwambia hiyo ni tit for tat, hiyo ndio fair game, hiyo ndio mchezo ya usawa. Usawa umekuwa sawa kwa sababu amekutendea nawe ukatendea. Lakini sikiza Allah anasemaje? Faman afa, yule ambaye atasamehe, wa aslaha, na akasuluhisha, faajruhu ala Allah, ujira wake utakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, hakika kule kusamehe ndugu yake, kuachana na ndugu yake, kuondokea makosa yake, kutojali makosa aliyokukosea. Faajruhu, anasema faman asema Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa an ta'fu, kule kusamehe, aqrabu littaqwa, huo inakuwa ni karibu sana na ucha Mungu. Ama tasamuh, Kusamehe ndugu yako ni katika sifa ya waliokuwa wacha Mungu. Ukitaka kujua mu'min anakuwa ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kuondokea, mwingi wa kuachana na kosa alilokosewa, mwingi wa kuleta suluhu kati yake na kati ya ndugu yake. Ikhwa, kumbuka maneno ya Abu Bakar radhiyallahu anhu fi hadithati al-ifk, pale alipokuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu katika wakati ile wa hadithatul ifk, wa munafiqin walipozua uongo juu ya mama yetu mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam binti ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, walipozua uongo juu yake na kusema ya kwamba Aisha amezini. Na'udhu billahi min dhalik. Inasemekana ya kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu wakati Aisha katika chini ya uongozi wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul walipozua uongo juu ya Aisha radhiyallahu anha, wakasema ya kwamba Aisha amezini. Mtume katika kipindi hicho akapata mawazo zaidi, Mtume akapata stress hadi akamrudisha Aisha nyumbani kwao kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar akawatiwa, akaingiwa na mawazo kubwa sana, binti yake ameaibishwa, binti yake amezushiwa uongo juu yake. Abu Bakar akapata stress. Abu Bakar akasema neno, akanena neno ambaye imetikisa mbingu ya saba. Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana. Akasikia fulani ama yuko katika wale ambao wanaharibu jina ya msichana wako, damu nzito kuliko maji. Abu Bakar akasema haiwezekani, sitokuwa ni mwenye kuachia mtu ama sitokuwa ni mwenye kumsaidia mtu yoyote yule ambaye nilikuwa nikimsaidia na yeye amekuwa ni mwenye kutajia ubaya binti yangu. Abu Bakar radhiallahu anhu akaamua, wallahi mimi sitokuwa ni mwenye kusaidia. Qur'ani ikasemaje? Mbingu ya saba akatumwa Jibril, akakuja na habari gani? Akaleta kusema nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma Abu Bakar radhiyallahu anhu amesema kuwa kila yule ambaye nilikuwa nikumsaidia sitoweza kuwa ni mwenye kumsaidia katu, kwa sababu ameharibu jina ya binti yangu. Abu Bakar radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril kwa mbingu ya saba kumwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu, itazame katika suratu Nur, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya kuambiwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, wala ya'tali ulul fadli minkum, na wasiape wale waliokuwa wakifanya wema kati yenu, wale walikuwa wakipitisha mkono yao kwa kutenda wema. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'tu ulul qurba, wawe ni wenye kuwapatia wale waliokuwa wa qaraba zao, wal masakina, na wale ambao hawajiwezi ambao ni maskini, wal muhajirina, na wale ambao ni muhajirina fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema waliyafu, wawe ni wenye kusamehe, waliyasfahu, wawe ni wenye kusuluhisha. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe? Hapo ilipofika Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema bala ya Rabb, bala ya Rabbi, bala ya Rabb. Akasema ndio ya Allah, ndio ya Allah, tunataka kuwa ni wenye kusamehewa. Abu Bakar akasema ndio ya Rabb. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril kumwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiwe ni wenye Hapa wale ambao wamekuwa ni wenye kufanya wema katika kuwapatia mali zao, kuwatolea sadaka watu katika wao ambaye ni ulul qurba, ni watu wa karibu yao, waliyatama ama walmasakina, na katika maskini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia msiwe ni wenye kufanya hivyo, usifanye hivyo. Waliyafu, wawe ni wenye kusamehe, waliyasfahu, wawe ni wenye kusuluhisha. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe? Abubakar akasema kwa sababu nia yake iko ucha Mungu ndani yake. Lakini sisi leo hata tusomewe aya gani, hata iteremke aya saa hiyo, hakuna kile ambacho kitakuwa ni yenye kutubadili. Ewe ambaye uliokuwa na chuki ndani ya moyo yako, ambaye miaka miwili mitatu, mwezi mmoja, siku nne, siku tano, huku mzungumzisha Allah subhanahu ndugu yako, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe madhambi zenu? Abubakar ilikuwa inatuonyesha ya kwamba namna alivyokuwa amerudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukemewa na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, ndugu zangu katika imani, mfahamu ya kwamba kusamehe ni mambo ambayo yapo ndani ya Qur'an, ni mafunzo ambayo Qur'ani inatupatia. Hebu kumbuka kisa ya Nabiullah Yaqub alayhi salam. Kumbuka kisa cha Nabiullah Yaqub alayhi salam pamoja na watoto wake, pale alipokuwa ana watoto 11, ana watoto 11. Baada ya kuwa na watoto 11, watoto wake wakawa ni wenye kumfanyia vitimbi Yusuf alayhi salam. Baada ya kumfanyia vitimbi wakamtumbuiza, kisa ni mrefu wakati hauko nasi, akawa wakamtumbuiza katika kisima. Baadaye akachukuliwa Yusuf alayhi salam, akaenda akalelewa, baadaye akawa mfalme. Wakakuja watoto wake. Yaqub alayhi salam alipomkosa kijana wake Yusuf alayhi salam, akawa ni mwenye kulia hadi macho yake yakapofua kwa sababu ya machozi iliyokuwa akilia. Yaqub alayhi salam. Baada ya hayo yote ikatokea Yusuf akaonekana, akawa Yusuf ni mfalme. Wakafika katika kasri ya Yusuf, vijana wake wale waliofanyia vitimbi Yusuf alayhi salam wakaregea na kunyenyekea kwa baba yao, wakamwambia qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, ewe baba yetu, hakika tusamehe makosa yetu, tusamehe ewe baba yetu, hakika yetu sisi tumekosea, hebu tusamehe sisi. Omba tuombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha. Walikuwa wamekosea, lakini walipogundua makosa yao wakarejea na kurudi kwa baba yao na wakamuuliza msamaha. Akamwambiaje Yusuf? Yaqub alayhi salam akamwambiaje? Sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwasamea, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwingi wa kusamehe na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwingi wa kurehemu. Ikhwa, Yusuf alayhi salam aliyetumbuzwa ama aliyeangushwa ndani ya kisima, baada ya kuwa ndugu zake wamenyenyekea wakaona ya kwamba wamekosea, akaonyesha moyo wake wa huruma, akawa ni mwenye kusamehe. Akawaambiaje katika surati Yusuf? Akawaambia, la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Akawaambia hakuna makosa juu yenu leo, hakuna ubaya kwenu leo, hakika ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwasamehe, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Yaqub alayhi salam akatuonyesha ya kwamba aliwasamehe watoto wake, akawaambiaje? Sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf alayhi salam akawaambia ndugu zake, la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, hakuna makosa juu yenu leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuhi bil kirami falah. Jifananisheni na wao, tujifananishe na wao, hata kama hatutoweza kuwa kama wao, kwani kujifananisha na wema ndiko kufaulu. Ikhwa, Alafu watasamu min shiyamil muttaqin, msamaha, kumsamehe ndugu yako na kuleta suluhu ya ugomvi kati yenu ni katika shiyamul muttaqin, ni silaha ya wacha Mungu, ni tabia ya wacha Mungu, ndiyo tabia ambayo wanajulikana nayo wacha Mungu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa jannatin arduha, na janna ambaye ukubwa wake as-samawati wal ard, ina ukubwa wa mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqina. Allah anasema wameandaliwa wale ambao ni wacha Mungu. Ni akina nani wacha Mungu? Wasikize, ni akina nani? Allah anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wad dharra. Sifa ya kwanza ya wema anasema alladhina yunfiquna, ni wale ambao wanakuwa ni wenye kutoa fi sarrai wad dharrai, wakati ambao wanakuwa na dhiki na wakati wako katika raha. Kwa dhiki na faraja wao wanakuwa ni wenye kutoa. Hao ndio watu wema. Walkadhimina alghaidha, Allah akasema na ni wale ambao wanakuwa ni wenye kuficha hasira zao, wanapokasirika wanakuwa ni wenye kuficha. Walafina anin nasi, na ni wale ambao wanapenda kuwasamehe ndugu zao. Allah anasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wema. Janna ambayo ukubwa wake ni mfano wa ukubwa wa mbingu na ardhi, inakuwa ni yenye kuandaliwa. Wameandaliwa wale ambao ni wacha Mungu. Akina nani? Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni wale ambao wanatoa wakati wako na shida na wakati wako na raha, wanakuwa ni wenye wingi wa kwa wa kutoa. Pia vile vile walafina walkadhimina alghaidha, wanakuwa ni wenye kuficha hasira zao. Walafina anin nas, Allah akasema wanakuwa ni wenye kuwasamehe watu. Ndugu zangu katika imani, hakika kusameheana, kusuluhisha kati ya ndugu yako ni jambo ambalo halitokupotezea muda mkubwa, na ni jambo ambalo linakuwa ni yenye kupendeza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayekuchukia na basi akuchukie, asiyekuzungumzisha na basi asikuzungumzishe, lakini wewe usiwe na kiburi, rudi kwa ndugu yako, suluhisha kati yenu. Hataki salamu yako, toa salamu usoni pake. Kama hataki aende, atakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa, tukimalizia na kisa hichi, Amirul Mu'minin Harun Rashid, Amirul Mu'minin Harun Rashid katika zama yake ni maamir katika amir wa mtu wa umma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Harun Rashid katika zama hizo inasemekana ya kwamba alikuwa na wafanyikazi wengi. Wafanyikazi wengi waliokuwa nayo wote ni watumwa, sio watu ambao wako na huru, sio watu ambao wako huru, wote ni wafungwa na ni watumwa. Harun Rashid inasemekana siku moja, moja katika kijana yake ama moja katika vijana wake wamekuwa ni wenye kumletea chakula. Baada ya kuwa wanamletea chakula, mmoja katika hao wafanyakazi alipokuja kumletea ile chakula akawa amejikwaa akamwagia ile chakula. Aidha atakuwa amejikwaa tu sehemu, akawa ni mwenye kumwagia Harun Rashid, Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, akamwagia chakula. Harun Rashid akakasirika sana, hasira yake ikapanda, lakini kwa vile kijana alikuwa hafidhul Quran, akamwambia ya Amiral Mu'minin, tadhakkar qawlullahi ta'ala wal 'afina 'anil nas. Akamwambia wa Amirul Mu'minin, kumbuka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal 'afina 'anil nas, wale ambao wanawasamehe watu. Harun Rashid akasema samahtu, nimekusamehe. Akaendelea kumwambia ya Amira al-Mu'minin, idhkur qawla Allah ta'ala, kumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina al-ghaidha, wale ambao wanakuwa ni wenye kuficha hasira zao.
Harun Rashid akamwambia, haya sawa, nimeficha hasira yangu, lakini Amiri Mu'minin akaendelea kumwambia kijana, akaendelea kumwambia wal afina anin nas, akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin. Akaendelea kumwambia, ewe Amiri Mu'minin, Allah anawapenda wale ambao ni wema. Akamwambia Allah yuwapenda wale ambao ni wema. Harun Rashid moja kwa moja, kiongozi aliyemwagiwa chakula, ingekuwa ni kiongozi wa zama zetu hizi, kumwagiwa tu chakula, hata na mfanyikazi wa ndani ya nyumba angemwagiwa chakula, muda huo huo angewachishwa kazi na angeondolewa hapo na kufukuzwa. Lakini Harun Rashid ni amiri mu'minin, akamwambia ama akamwambia yule kijana, nenda sasa, wewe uko huru. Idhhab anta hurru lillah, nenda wewe uko huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, samehe tusamah, samehe upate kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ufahamu ya kwamba utofauti uliokuwa kati ya Waislamu duniani kote ndiyo kitu ambacho kimetuponza, ndiyo kitu ambayo imetuzuia izza ambayo Uislamu uko nayo. Allah anasema walillahi al-izzati walirasulihi walilmu'minin. Allah anasema izza ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na waumini. Izza ya Uislamu imeenda wapi? Kwa nini tusisalimiane? Ikhwa, ninaomba hivi, tutakapotoka katika swala hii, kama wewe uko na chuki kati ya ndugu yako, ninakuomba msamaha kwa ajili ya Allah, rudi kwake, msalimie, muombe msamaha, mzungumzishe. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, ndipo utapata msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allah amara bi amrin bada'a bi nafsihi.